Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji na mwana wa Mungu. Karibu tena katika kipindi kingine ambalo siku ya leo nitafundisha kuhusu somo la uasi. Somo la kuasi. Kuasi nini? Au kumwasi nani? Kumwasi Mungu. Niko kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumwasi nani? Mungu. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua. Mungu uliye juu, Mungu wa miungu. Baba unayechukiwa kuasiwa. Baba unayependa watoto wako wakutii na wakuheshimu. Maana wewe ni Mungu wa kuheshimiwa, ni Mungu wa kusikilizwa, ni Mungu wa kufuatiliwa amri zako na sheria lako na neno lako na vitu vyako ulivyovipanga vyote visiteguliwe. Maana anayetegua tayari amekuasi, anayekwenda kinyume na tayari amekuasi. Tazama leo hii dunia imekuasi. Yamkini na wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji umemwasi Mungu. Ni kivipi nitakufundisha upone roho ya uasi katoke kwako? Maana shetani alimwasi Mungu akatupwa kuzimu, na sisi wanadamu tukatengenezewa na shetani ili watu wamwasi Mungu watupwe waende alipo yeye. Kwa hiyo unapojua ume roho ya kuasi, ujue wewe unakwenda wapi? Kuzimu. Nazungumza sio kuasi mambo mengi, kumwasi Mungu. Yawezekana umeasi jeshi, yawezekana umeasi kazi, umeasi kampuni, umeasi nini, hayo hayahusu. Nasema kumwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua neno la Mungu katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ya pili mstari wa 6 mpaka wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, na kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu atawaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno la Mungu niliyokusomea katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mstari wa 6 mpaka wa 12, Biblia inasema kuhusu asi. Asi ni nani? Asi ni shetani. Lakini pia hii ni habari ambayo nawaeleza wana wa Mungu, ambapo shetani yeye ndiye asili ya kuasi, akamwasi Mungu na sasa hivi amefungwa kuzimu. Sasa ile roho inafanya kazi huku duniani ili wanadamu wafanyike kumwasi Mungu, wasiende mbinguni. Nitakufundisha kidogo mwana wa Mungu. Nimesema na bezi katika Mungu. Haya mambo mengine mtu anaasi hayo hayahusu. Nasema kumwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia ukisoma inasema hivi, Mungu akaruhusu ile roho ya upotevu iwafuatilie wale walioasi waendelee kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo iko neema kwa sababu wako watu ambao wanaasi pasipo kujua wamemwasi Mungu, na wengine wanajiona wako sawa, kumbe ni wana wa shetani na wanajiita Wakristo. Iwe ni watumishi, iwe ni waumini, lakini hawajui wako tayari katika system ya kumwasi Mungu, wala mbinguni hawaendi. Na shetani akaachilia roho ya upotevu, wanajiona wako sawa, kumbe wao ndio wana wa uasi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha mwana wa Mungu. Katika miezi ya 12 katika nchi zote, ni miaka na miezi ambayo watu wamejiandaa kumwasi Mungu.
Nitakufundisha kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nitaanza katika huduma tano. Mungu ametoa huduma tano tu, lakini cha ajabu huduma zimekuwa sita. Ile sita inaitwa askofu, ndio inaongoza hizi huduma tano. Ninawatangazia tayari hapo nimemuasi Mungu. Na wewe mwenye cheo hicho, wewe unaitwa muasi kwa sababu umevunja zile huduma tano ambazo Mungu aliweka mtume na nabii ndio waongoze hizi huduma tatu. Wewe ukakubali ya sita ya mwangalizi, yani kama mfagiaji wa kanisani ndio iongoze huduma hizi. Tayari wewe ni muasi. Na mahubiri yote na kazi zote unafanya, tayari wewe ni muasi. Kama ulikuwa hujui, leo uelewe. Hicho sio cheo cha kukubali na kufurahia, ni cheo cha waasi. Soma kwenye Biblia, Mungu alitoa huduma ngapi? Tano. Sasa nikuulize swali, hii ya sita imetoka wapi? Imetoka kwa uasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikataa kweli huduma tano, wakaweka ya sita ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeagiza mtoto mdogo abarikiwe, lakini watu wanamwasi Mungu, na ni makanisa yameongewa roho ya kumwasi Mungu, wanajiona wanamfurahisha Mungu. Ninawatangazia, mnamwasi Mungu na mna dhambi. Mnapopeleka wana wa Mungu, watoto wadogo kwenda kuwabatiza, tayari nyie ni waasi. Rudi kwenye neno la Mungu. Kuasi neno la Mungu ni kwenda kinyume. Wewe ni mwasi, hata unaenda kushirikishwa hiyo. Batiza mtoto wako akiwa mtoto mdogo, tayari na wewe ni muasi. Mimi nilikuwa muasi pasipo kujua, wazazi wangu kashirikishwa, wakanipeleka nikaenda kuasi, nikijua kwamba wazazi wangu wakijua kwamba wananipeleka kwa Mungu, kumbe wananitengenezea mazingira ya kumwasi. Sasa watu wengi leo hii ni waasi, hawaendi mbinguni kwa sababu wameshamwasi Mungu. Anasema yule asi akawadanganya na wengine wakaikataa kweli. Sasa ina maana hao wengine kuikataa kweli, sio mtu asema nakataa kweli, anakubali uongo. Leo hii miezi ya 12, mwezi wa 4, Pasaka ni miezi watu wanaopanga kwenye makanisa ya kwenda kumwasi Mungu, na shetani anafurahia mwisho wa mwaka amevuna. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Narudi tena mfano mwingine. Biblia inasema hivi, ubatizo wa maji yatembeayo, maji yenye uhai, lakini wanajenga maji ya kisima ndani. Maji ya kisima hayana uhai wala yatembei. Ina maana mmemwasi Mungu, ndio asi. Sasa mtu anapokuwa anaenda vizuri wanasema huyu ameasi. Au muumini anapotoka kwenye upuuzi na ujinga, macho yamemfunguka, amemjua Mungu, wanamuona ameasi. Lakini nakuambia wewe, unaona mwenzako ameasi, jichunguze wewe uko wapi? Wewe ndio muasi mkubwa. Leo ubadilike, utoke huko, funga virago, twende mbinguni tumfuate Bwana Yesu. Hakuna muasi atakaye kwenda mbinguni. Hii roho inaunganika na wale wote ambao wanaenda kinyume na neno la Mungu. Ukishaasi utaona kila kitu ni sawa, yani hamna hofu ya Mungu. Mfano imeandikwa nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala peke yake. Leo hii makanisa ndio kwa harambee na michango. Nikuulize ndugu mtazamaji na msikilizaji, je, huu ni ungwana? Na kama si ungwana, je, huu sio uasi? Na kama mnashiriki hivyo, nyie sio wana wa waasi? Na kama ni wana wa waasi, utamuona Mungu? Na kama umuoni Mungu, ina maana wewe umeukubali uongo. Sasa ukatae uongo, utoke huko, tufuatane twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Injili sasa hivi zimekuwa ni kuasi, watu wanatafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumia uchawi, wamejiita kama mtu anaita askofu. Hakuna kwenye Biblia cheo cha askofu asimamie kanisa. Soma uasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna manabii wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Mnawajua ni Freemason, lakini wanang'ang'ania, wanasema watumishi wa Mungu ni waasi. Hawa ndio wanazini na watoto wana wa Mungu. Leo hii mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, anazini na watoto wa shule. Simu yake ukiangalia, yeye anachati na watoto wa watu tu na kuwapa pesa, kuwatumia pocket money. Ni mzinifu, alafu anawaambia ni mtumishi wa Mungu. Huyo ni muongo, ni mchawi, ameshaasi Mungu. Hiyo si ya kweli. Na wengi hawajaitwa na Mungu, wameenda kuchumia uchawi huko kwenye nchi ambazo wanazijua, wakaja kuleta Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaasi, anafanya mazingaumbwe, anatumia jina la Yesu, anasema dondoka wewe, fufuka. Wapi? Ameshaasi huyo. Kama kweli anafufua, kama kweli ana nguvu za Mungu waliye hai, mwambie nenda Mount Meru au Muhimbili, nenda Lugalo, kuna watu wanakufa hapa, fufua. Utamuona zaidi, utaona vumbi na nyayo anakimbia.
Hao ndio wana wa kuasi. Leo nafundisha somo la kuasi. Kanisa lilivyoasi, nchi imefika mahali sasa hazibarikiwi kwa sababu kanisa limeasi. Viongozi wakishaasi na waumini wote mmeasi na uendi mbinguni. Leo iko neema ya kukuelewesha upate kuelewa. Biblia inasema hivi, usiabudu sanamu. Leo kanisa linaabudu sanamu. Ina maana kanisa limeasi. Wameikataa kweli, wameipokea uongo. Leo hii kanisa linabariki pombe kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Ndugu mtazamaji, wewe uone uchungu, wewe haikumi jina la Mungu linasema libariki pombe, libariki na kutakasa. Huu ni kumwasi Mungu, yani wameingiziwa roho mpaka wamekuwa mataira kabisa, hawaelewi. Ninasema hivi, wote wanaobariki pombe wameasi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumwelewa Mungu. Yesu damu yake ilivyomwagika msalabani, ina maana kila kitu mtu anayemtafuta Mungu anapata bure. Sasa hivi kanisa limekuwa kama vile unaenda hospitali, unataka uponye utoe hela. Nachowaambia, Yesu hawezi kumwasi Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Akakubali akuponye wewe kwa sababu umetoa pesa, ila anachotokea hapo ni pepo linapooza linajaza na pepo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuelewa watu wamemwasi Mungu. Amenituma Yesu niwaambie ukweli, nami ninawaambia ukweli. Sina urafiki mimi na mtu yote aliyemwasi Mungu, kwa sababu nampenda Mungu. Na wewe unayempenda Mungu usikubali kuwa na shirika na mtu aliyemwasi Mungu. We mchunguze mambo yake. Wanatumia Biblia hii kudanganya wana wa Mungu, wakivaa mavazi meupe na meusi na mashuka marefu. Walisema wanapita masokoni. Masokoni ndio haya makanisa siku hizi watu wanapita kukusanya pesa. Usitishwe amevaa msalaba, usitishwe kuna alama ya kondoo. Huyo ni kondoo wa kuzimu. Ule mkuki ni ndio wa kuua wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamekwisha kuasi. Zaidi wana wa Mungu lazima uelewe, watu wamemwasi Mungu na we unaitengenezwa kumwasi. Mtu anakubatiza leo kwa jina lake, pasta huyu ni pasta au ni takataka? Nasema ni takataka kwa sababu ni wauaji. Inafike mahali hata serikali, Mungu ninaomba ifungue ufahamu, ikaangalia makanisa yanaendaje siku hizi, yamemwacha Mwenyezi Mungu, na serikali zote hizi Mungu ziko chini ya mamlaka yako, hazifanikii kwa sababu kanisa huku lina mambo mabaya. Ndio wauzaji wa madawa kulevya, Mungu wanatumia jina lako, wanaoingiza madawa kulevya. Nilikwisha kusema watakamatwa wote, wanaoibia pesa Tanzania watakamatwa wote. Nimesema na wengine wa Mungu yuko kazini, kuna mambo yatawapata watumishi wanaojiita watumishi. Mimi nasema si watumishi, ni wana wa kuasi. Kama ni mtumishi wake Mungu hawezi kumpiga. Kama ameasi atapigwa tu, na ndio ukweli na haibadiliki. Mungu amekwisha kuniambia, wala hatabadilika. Hiyo ndio ukweli na itatokea. Kila nachoambia si mnakiona, na yanakwenda kutokea, na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu wanampenda Mungu sana, lakini kiongozi mwasi, kiongozi yuko kimaarifa maarifa tu, kutengeneza tengeneza njia za kutafuta pesa, ni mchawi, hajaitwa na Mungu, ameamua kwenda kwenye chuo cha theolojia. Mungu mwenyewe hamjui hata jina lake. Mungu mwenyewe hamjui. Siku moja nilikuwa naongea na Mungu, akaniambia baadhi ya watu fulani ambao katika dunia hii nilikuwa najua ni watumishi wake pasipo kujua. Akaniambia hata kwenye kitabu changu mimi simjui, jina lake simjui, Hebron. Akanifunulia kuzimu. Nikashangaa kuzimu inamjua, inamshangilia, ni mtumishi wao. Na huku duniani ndio wanatudanganya, wakadanganya watu. Amenituma niwaeleze, msikubalike kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kwenye TV, kwenye radio. Wewe unaona mapepo yanaanguka hapo, mtu analipuka lipuka wapi? Anawatupia mapepo mwenzake analipuka pale. Gaga gaga gaga, mnaona kweli. Uchawi kila mahali, majibu hakuna, ni kwa sababu ya uasi. Biblia inasema hivi, utoapo sadaka yako kushoto wala kulia isijue, au sio? Lakini leo hii unaambiwa andika namba ya simu, jina lako. Nikuulize, huo sio uasi? Sasa madhara unapo jina lako ukaandika kwenye sadaka na kiasi, ina maana umemtukuza shetani kwa pesa ya kazi ya mikono yako wewe mwanadamu. Matokeo yako na wewe, mapigo ya uasi yanakufuatilia, haubarikiwi, milango haiendi, na mahali kama hapo, madhabahu kama hapo, ujue tayari Mungu hayupo. Fungasha virago vyako, ondoka. Mungu na kumwomba Mungu akufungulie macho uone mahali ambapo kuna watumishi wa kweli. Hao wa uongo usikanyage katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi mtumishi anakuwa anazini na wachungaji wenzake hapo, alafu anawaambia haleluya. Yesu anapita wapi?
Huwezi kuona ndugu mtazamaji na msikilizaji, tayari kuna pepo hapo. Ili jina la Yesu watu wanalitumia kutafutia pesa. Na kuambia laiti wangekaa wamuone siku moja, au wangekaa wasikie sauti yake, wangekufa. Mimi ninaogopa sauti ya Yesu si ya kupenda kuzoea hata kuisikia. Leo hii wanadamu wameasi mpaka Brian ndio wanamuita Yesu. Kwenye madirisha ya makanisa hizi picha za Mwingereza ndio zimewekwa, wanasema Yesu. Na waumini sasa hivi wakiota wanasema amemuota Yesu, kumbe wanamuota mzimu wa Brian. Lakini waumini hawana shida. Mahali hapo ondoka, nimekuambia ni mahali pa kuasi. Na mahali pa kuasi uharibifu unaendelea bila aibu, bila kuona aibu. Maana unajua mtu akishakuwa taira, taira haoni aibu, anafanya kila kitu tu hivi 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 hivi, sawa sawa na kama kwenda kufungisha watu na mimba. Anaanguka mchungaji anasema nakufungisha kwa jina la Baba la Mwana. Ina maana anapitisha uzinzi wako wewe Yesu. Ni uongo, uko ni kuasi. Bwana Yesu asifiwe. Miezi ya 12 mwezi wa 4 na miezi mingine, lakini sana sana mwezi wa 12 watu wanaenda kutoa makafara, mang'ombe kuchinja kwa mizimu, kwa mababu. Wanakwenda kuasi. Unakwenda kuwa mwana wa shetani wewe. Toka huko leo uokoke, jitenge nao. Achana na mambo ya mizimu, achana nayo mabibi mababu. Haijalishi watakuchukia, watakukataa, bora Yesu akupende, vitu vyote vikukatae. Ninakwambia Mungu anakushangilia na Mungu atakupenda mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako wana wa Mungu wamepotea, hawana mbele hawana nyuma. Unapokuwa una mwanga, umeshamjua Mungu, yeye yuko kwenye giza kule, ukaondoka, atakuona wewe ni muasi. Sababu ya kuasi nini? Chunguza umeondoka nini pale. Mi mwenyewe niliasi kwenye haya makanisa nikaondoka kwa sababu nilikataa mambo yao ya uasi. Leo nimekuwa mwana wa Mungu, nisije nikahukumiwa. Ilifika mahali nakaa kwenye kanisa, tunaambiwa tumwabudu mchungaji, yeye ndio Mungu. Hivi nikuulize mwana wa Mungu, huyo si muasi? Haijalishi aliitwa na Mungu alafu baadaye akaanza mambo, ameachwa. Imefika mahali, Bwana Yesu asifiwe, watu maisha yao wanamuona mchungaji ni Mungu, wanamuona mchungaji ni Mungu wa majeshi. Nikuulize swali, Mungu wa majeshi anapatanishwa na mtu yoyote hapa duniani? Ni Mungu ambaye wa miungu na miungu, yeye yuko zake mbinguni. Ni wakati wa kuambia wana wa Mungu kweli, msimame imara, mambo yameharibika, hampelekwi mbinguni. Tayari watu umekuwa muasi, yamkini wewe mwenyewe upendi kumwaza, lakini uko muasi. Matokeo yake utaanza kusema Maria nisaidie, umewe ni muasi. Yohana niombee, we muasi. Biblia inasema Yesu alitutumia Roho Mtakatifu ili atuombee. Unawatafuta hao, wao ni nani? Ni watu kama wewe. Mimi nimewaona mbinguni, naongea nao, wanashangaa, wanachukia kabisa. Wao wenyewe wanamtukuza Mungu wao na kumsujudu na kuambia wote, unasema Maria, sijui Yohana, Yakobo wakuombee, hausikii chochote. Ile ni mapepo huko chini yanafurahi, yanasema hey, tumempata, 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 tumemfarakanisha na Mungu, na Mungu. Ni wangapi mpaka leo wamefarakanishwa na Mungu? Zaidi unaenda kubusu sanamu, unasema ni Yesu, unaiombea, haina hata pumzi, haipumui, haiongei, haisikii, hauna tofauti na dragon wewe. Lakini jina la Yesu likapitishwa huko, wana wa uasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni marufuku makanisa kuchangisha watu pesa. Amenituma Yesu. Yeye kipindi kile alipokuwepo duniani hapa, aliyakuta yameingizwa, alipiga akasema nyumba ya babake nyumba ya sala. Nami nawaambia mahali kama hapo ni sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema watu hawa wanavaa mashuka marefu wakipita katika masoko na kuwadanganya wana wa Mungu wakiona kama ni watumishi wangu, kumbe ni waizi. Ndio watumishi wa sasa. Sio kwamba alisema sokoni kule, ni makanisa. Leo hii kanisani ni michango, ndio masokoni huko. Nikuulize mwana wa Mungu, we unakwendaga sokoni Jumapili kuabudu sokoni au unaenda kanisani? Je, Yesu yuko sokoni, yuko kanisani? Je, Yesu yuko kwenye nyumba ya sala au yuko sokoni? Sokoni ni mahali ambapo Panafanyika mambo mengi, uongo, utapeli, bei juu, bei, wizi, kulagaiana, ndio sokoni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa walioko sokoni ndio utasikia kuna barasha za maaskofu hapo, wachungaji, kitabu cha kusali ni sokoni. Kanisa haliruhusiwi kumfuata mtu na pesa yake, ni mali yako mwenyewe. Ukiamua Mungu mtolee, asikushauri mtu hata la tofali, ukitaka utoe mwenyewe. Wanadaiwa huko benki, shauri yao, nani aliwatuma? Hilo ni soko, usiende. Na unapoenda, unaenda sokoni, unabeba roho ya uasi. Hata kama ni nyumba ya mchungaji umejenga, amewaingiza kwenye madeni, mwambie huyu Mungu aliyemuita amjengee, atanyanyua. Kama mkishaona kwenye michango tu, ujue tayari ameasi. Na nyie mnakuwa wana wa uasi, na roho ya uasi inawashikilia. Ndio maana siku ukitoka ukifunga unasema nilikuwa wapi mpaka nimetoka mvi. Sio ajabu hata malipo yako ya PPF yote wameyachukua. Kwa nini? Ulikuwa na uasi, ukawa taira, unapokea uongo. Ninayang'oa mafundisho ya uongo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye fahamu za wana wa Mungu. Yatoke, mujue ukweli, murejee kwa Yesu, awashike awe baba yenu. Usirudi katika nyumba ya uasi. Siku zote ukitoka katika mahali kuna mavi, ukasafishwa, unanukia vizuri. Ukirudi kwenye chumba kile kenye mavi, utanuka vile vile. Ninawaombea leo mtoke katika roho ya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ashukuriwe Mungu. Tazama, shetani alifukuzwa mbinguni kwa sababu ya roho uasi. Lakini wewe mwana wa Mungu, yamkini uelewi roho ya uasi iko ndani yako. Yamkini uelewi roho ya uasi imesha kuingia. Unaabudu sanamu tayari, wewe ni muasi wa Mungu. Unaazini, wewe ni muasi wa Mungu. Sasa tunakuja kwa habari ya kanisa. Kama kanisa limeasi, lakini linang'ang'ania habari za Mungu, kwaya. Watu wasifikiri jamani, kwaya Mungu anaangalia kwaya. Asiangalie, watu wasiangalie kwaya sijui imevaa vizuri ndio Mungu anashuka hapo. Oh, hayo majengo, Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kushuka huko kwa sababu hata tofali ile limejengwa kwa pesa ya uasi. Msingi umejengwa kwa pesa ya uasi. Kiwanja kimenunuliwa kwa pesa ya uasi, michango. Mungu hana kitu kwake. Siku moja Mungu alikuwa ananiambia, Hebron, mimi sina nyumba ya kushuka, nyumba ni za uasi. Kanipeleka kuzimu, nikaangalia wale wazee wa kwanza, wanajiita wazee wa kwanza, wainjilisti wa Injili walioachiwa na wanafunzi wa Yesu wa Filipino. Niliwakuta huko chini na Wagiriki, sehemu walizopita kina Petro, wamekufa. Wakaniambia enzi zile zilikuwa ni nzuri kwa kuna makanisa machache, sasa hivi ni mbaya. Yaani kama wenyewe wanasema ni mbaya, japo wameshahukumiwa huko, wamefungwa, wanateseka, ni watumishi. Hii niliogopa sana, nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu wangu sitakaa nikuasi. Akaniambia hawa waliasi na wengine wote waliasi ni huko. Mungu hana huruma na mtumishi aliyeasi, kwa sababu yeye amefanyika kuwafunga wengine. Sasa wengine wameshajua, wameshamuasi Mungu, wanaendeleza maasi yao, ufrimason, uchawi. Hivi mtumishi una ukimwi, alafu unasema Bwana Yesu asifiwe mbele ya watu, unatembea kifua mbele. Uoni aibu wewe muasi mkubwa? Usidanganye wana wa Mungu. Uoni aibu wewe mwana, wewe muasi, wewe unadanganya wana wa Mungu, unanyang'anya watu magari, unatumia jina la Yesu. Wewe ni muasi, acha kutumia jina la Yesu. Ninawaambia watu wote muwakatae na mkimbie, mchukue vitu vyenu mkimbie nao. Nchi ya mke, nchi ya mke, katika jina la Yesu mtetee Mwenyezi Mungu. Hakuna kukubali, wanatumia jina la Mungu kufichia uovu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi ndio waasi, asili yao wakishaasi na nchi inaasi, ujambazi unaendelea, uovu unaendelea. Leo hii waingiza madawa kulevya ni watumishi, waizi watumishi, matapeli watumishi. Hili jina hata mimi nilikuwa silitaki kabisa kulisikia kuitwa mtumishi, maana nilikuwa najua uovu wao, ndio waendaji waganga wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watumishi ndio watakwambia haleluya, haleluya, nini? Wewe usitishwe na hizi haleluya. Mchunguze mtu, utakuta anazini na vitoto vya miaka 3 4, alafu wanajiita mapasta, mapasta wa leo hawa, mapasta wa leo hawa, waimbaji wa leo hawa, maaskofu wa leo, mitume wa leo, manabii wa leo, wazinzi, wachawi, waongo, asilimia kubwa wakawanajisi, na wengine ambao Mungu amewanyanyua wakawagandamiza.
Oh, Mungu amenituma niwaeleze ukweli katika jina la Yesu, nchi nzima, dunia nzima. Unayetaka kupona leo utapona katika jina la Yesu. Usikubali kutolewa misumari huku. Huyu ni mazingaumbwe yameibwa sana, letwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Utapeli, kanisa limekuwa ni ulanguzi, ni dilidili. Haleluya. Mungu anasema usichukue riba. Ina maana ni kanisa, ni mtumishi, hutakiwi kuchukua riba. Mambo ya riba Mwenyezi Mungu anasema ni ya wai Kaisari. Leo hii kanisa linaenda kukopa benki, alafu nasema linamjengea Mungu nyumba. Ninawaambia hilo ni kanisa la kuasi, ninakuambia la kuasi. Na huyu mtumishi mwenye benki umekwisha kumwasi Mungu, na hilo kanisa na waumini wote na system yako yote imeunganishwa kumwasi. Maana jinsi alivyo kuhani ndivyo walivyo waumini. Toka huko leo, usimwasi Mungu, rejea. Yesu anarudi asikute katika uasi. Utubu nitakapokwenda kuongoza sala ya toba, na huo uasi uondoke. Unachotakiwa kufanya, uamue, usimame imara. Usijali watasema nini, usijali utaambiwa nini. Mimi nilikuwa hivyo hivyo, nilisimama. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika wakati mimi nikapelekwa mpaka kwa baba yangu, mimi nikaenda kushtakiwa na wazee wa kanisa. Unajua mzee, huyu mtoto wako ameanza kuhubiri, ameenda kwa wokovu, kuna leo na kesho, akifa itakuwaje? Roho Mtakatifu akanipa hekima. Ilikuwa mwaka 97, na shangaa hiyo hekima ilitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia, nikawaangalia waliokuja pale, ni wazee wa kanisa hao ndio wanazini pamoja, ni walevi. Mmoja kwanza amevuta sigara hapo. Baba yangu alikuwa mkali, nikajua ninakula kibao. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa si majiro Mboreti, ndio nimemaliza form 4 bado sina msimamo wote. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua hapa leo nakula kibao kwa babangu, maana naye alikuwa mzee wa kanisa, lakini naye anapiga sigara hapo. Sasa naye mwenyewe ameasi, lakini namuombea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamekaa pale wakasema, mzee, unajua kuna leo na kesho. We ni mzee mwenzetu, tunajua mtoto wako sasa yuko huku ameenda kwenye imani nyingine. Nikanyamaza. Nikaulizwa, Hebron, umesikia? Nilijua nakula kibao, lakini Yesu alinitetea sikula kibao. Nikamwambia, ninaomba niulize swali. Mimi nimefanya kosa gani? Dhambi gani nimefanya? Wakanyamaza kimya. Mbona yule amevunja nyumba ile, yule ni mchawi, mnajua nyie, wengine mmelewa hapa, hamtengwi, wengine nyie, wengine mnatembea wenyewe kwa wenyewe kanisani mnazini na waumini, mbona mtengwi? Mimi nimeenda kutangaza jina la Yesu, mbona mnanitenga? Babangu nashangaa, alikuwa hajaokoka, akamkuja letwa upande, mwacheni mtoto wangu na imani yake, mwacheni, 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 mwacheni. Baadaye akaniambia, Hebron, katika kitu umezungumza leo, umezungumza point, lakini tukiwa wenyewe hili neno ulizungumza. Baada ya kuja kusimama na Yesu ndio nikakumbuka ilikuwa ufahamu wangu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeshinda, sijaasi. Sasa unatakiwa umuasi shetani. Toka huko, ninakwambia. Toka. Usiseme kanisa la babako na mamako, hujui kama waliasi. Toka huko na wewe usiasishwe. Simama imara. Asi ameingia duniani. Jichunguze kama una asi. Akikosa nyumbani, utamkuta kanisani katika jengo. Lile jengo unaloingia ndio magereza. Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho, Bwana atakuona na pochi yako. Waasi hao wanamfanya Yesu, yeye anaangalia shekeli huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wameasi Bwana. Ndio maana hata wakati wanaimba wanajifanya wanaabudu. Miaka ya nyuma nilikuwa na mtumishi fulani, bado ni mtoto mtoto kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wakati wananiambia, bwana nimeshangaa Bwana leo. Haleluya. Mchungaji bwana mzee wa kanisa ameiba hela. Sasa pastor kumbe akawa anaifanya baba shuka, baba shuka. Kumbe jicho moja linaangalia, imewekwa msimbazi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa mzee wa kanisa akachukua misimbazi yote. Baadaye analeta mahesabu. Mchungaji akamwambia, usinichezee wewe, niliona misimbazi mitatu. Sasa ndugu wasikilizaji na watazamaji, mnaibiwa. Pastor yuko wapi? Saa zote anaangalia hiyo. Na wengine zaidi wanaweka kapu la mama mchungaji na baba mchungaji. Waasi. Kanisani inatakiwa kikapu cha sadaka ya Mungu peke yake. Cha mama mchungaji kimetoka wapi? Na wengine waumini mnalazimishwa, wa mama, usipochangisha pesa za mchungaji wewe ni mjinga. Na nyinyi ndio maana mmeitwa waumini mitaji ya wachungaji. Wewe kataa, kunguta mavumbi, mwambie kwa heri na kuombea na nguvu uondoke katika jina la Yesu. Yesu akija hata kesho akuchukue katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumwelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Madeni yote unaodaiwa nakwambia usitoe.
Yesu akusanyi madeni, Yesu akukabi, Yesu akupigie hodi nyumbani, nataka hela ya kinanda, hela ya sherehe. Ukitaka utoe. Imeandikwa wataniabudu katika uhuru na roho. Uko wapi uhuru? Muumini unakaa kanisani wewe, unaangalia bado dakika 5 ukimbie. Kumbe mchungaji kashakupiga jicho, baba nani leo kaja, mama nani kaja, yule kijana ana hela. Kuna mchango leo hapa. Kama wasema, mwambie Mungu amwandalie hela, hajatumwa huyo. Anatafuta nini? Shekeli. Mwisho wa mwezi wa 12, Januari na miezi mingine, anakuambia Mungu ameniambia wewe utanisomeshea mtoto wangu. Mimi nilisomesha international bila kujua, nikijua ni Mungu. Oh, kumbe nimeshikwa masikio. Wana wa Mungu, simameni imara. Tunza pesa yako Mungu alivyokupa wakati unatafuta na jasho lako. Pastor hakuwepo hapo. Ni ya kwako. Na akakupa akili, umtolee Mungu na ujue unamtolea. Ukishaona hizo dalili usitoe pesa yako hapo, ondoka. Ukisikia ni mzinzi Freemason, anatembea na wanawake watu, usiende. Hizo pesa zako ndio watanunulia mipira ya kondom, hizo pesa zako ndio watapelekea gesti, hizo pesa zako ndio wanaongea watoto wadogo, watu wazima, wake za watu. Baraka utaipata wapi? Na wewe roho ya kuasi inakupata. Iwe ni kwenye TV, uruhusiwi kuchangisha pesa. Unamwaibisha Yesu yani kwa njia ya vyombo vya mtandao. Naomba hela. Yesu ni tajiri Bwana, dhahabu na mali ni zake zote. Leo hii anasema atafungua kusini na kasi. Kwa nini? Kwa nini kwako haishuki? Imebakia watu kuona Yesu hana kazi, Yesu hawezi. Amenituma nibomoe ufalme na nitaubomoa na ubomoa kwa jinsi ninavyojua. Wana wa Mungu, usimame imara. Waumini wanakuambia umeasi, mwambie asante, mtoe kasoro kwanza za alizonazo kule. Maana nyani anamcheka mwenzake ajiangalie ana nini huko. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza boriti kwanza kwako ndio mwambie mwenzako ameasi. Lakini na wewe Mungu akusamehe, maana hujielewi. Akili zimeshikwa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana mtumishi alikuwa anatumiwa na Mungu vizuri. Mchunguze sasa hivi amenuka, kimbia. Unapokuwa umeasi na wewe unanuka kuasi, na kwa Mungu unanuka kuasi. Leo mrejee Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na usikubali tena. Shida yote inakusumbua, karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi. Utafunguliwa, utainuliwa, utaondolewa uasi. Bwana Yesu asifiwe. Uasi wa kwanza, ubatizo wa kikombe. Kila mwenye ubatizo wa kikombe ajue amemwasi Mungu. Na mtumishi anayebatiza hivyo ajue yeye si mtumishi wa Mungu, yeye amefuata uongo na yeye ni mwasi wa Mungu namba 1. Na kuambia hivyo aendi mbinguni ati. Tufuate ndio ukweli. Mimi si papasi papasi. Nimesema mimi niko tayari kufa kwa ajili ya kusema kweli. Sema sitakufa, nitasema kweli siku zote mpaka Mungu atakapotaka kuja kulichukua kanisa lake na mataifa yote. Huo ni ukweli. Mtumishi unabatizia kwenye kisima, wewe umeasi. Nao wote wameasi, wakabatizwe upya. Hiyo ni oda kutoka kwa mbingu aliyoniambia Mungu, na ndivyo ukweli. Wewe mtumishi unayebatiza watu kwa jina lako, wewe ni tapeli, ni jambazi, jangili wa injili, muuaji. Wacha wana wa Mungu. Mungu hataki watoto wake wateseke. Funguka. Mnateswa wana wa Mungu. Usikubali kubatizwa kwa jina la mchungaji. Haijalishi hata kama maji yanatembea, ni muongo. Na usikubali kabisa kukuta mtumishi anajiita Mungu wa majeshi. Ina maana yeye amechukua utukufu wa Mungu, ameasi. Uelewe, simple. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awatie nguvu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua. Ninauvua uasi na kufuata wewe, uniongoze wewe, nishike mkono, najitenga kabisa, nisivutwe huko tena na hizo harufu mbaya ya dhambi, makanisa mabaya ya dhambi na uchafu waliokukataa Mungu, lakini kwa midomo yao wanasema habari zako, kwa midomo yao wanasema wanakusifu, kumbe kuna uasi ndani. Ninaondoka Baba, niongoze, nishike mikono, uniongoze siku zote za maisha yangu, hata utakapokuja Yesu unichukue, nisipotee, unilinde. Amen. Karibu sana katika kanisa la Yesu ni Bwana. Shida yote njoo, utafunguliwa. Zaidi ingia katika website www.prophethebron.org, ingia katika blog na masomo mengine utayapata kule kwa wingi. Na zaidi kanisani vitabu viko vingi, ziko habari njema, Utatengenezwa. Mungu hajawaacha, ila kanisa limemwacha, na kama limemwacha ni danguro, ndio sokoni. Watu mnaendi kanisani, mnaendaga sokoni. Sokoni hakuna kitu chochote utapata bila kutoa pesa. Sokoni ni pakurushwa, unaweza pewa kitu kibaya au ukakosa ukaibiwa. Ndio sokoni huko, Yesu hayupo sokoni. Na kama nimewambia, majengo yote ya makanisa ya michango, hizo ni pesa za kuasi. Hata akitajwa Roho Mtakatifu, jina la Yesu ni bure. Hata msali Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, ni kazi bure. Hata wakitumia jina la Yesu, haleluya, haleluya, wamemwasi. Wanaotoa stika wote wamemwasi Mungu. Ninakuambia ukweli, wana wa Mungu, usimwangalie mtumishi amejificha, amevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu, ni chui. Mtawajuaje kwa matendo yao? Leo nimewafundisha kwa njia ya neno. Haleluya! Uamue leo unamfuata nani, uondoke, ufunguliwe, ili roho za kuasi zikutoke na Mungu akakutengeneze. Mimi nilikwisha pita huko nikajifunza na kuteswa, nikakuja kugundua kumbe nilikuwa nimemwasi Mungu. Na wewe ninakusii, njoo upande wa Mungu sasa, uondoke wala usirudi huko. Unatakiwa uje, sema hakuna ungwana, ninaenda kwa Yesu. Haijalishi watakucheka, haijalishi watakuchukia, wewe sema na kushukuru Mungu. Bora ukataliwe uchukuliwe, lakini Yesu anakupenda. Toka katika kuasi, toka leo. Mungu akubariki.